Na mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Jembe Fmtz, tunakukaribisha sana moja kwa moja kutazama mahojiano ambayo tunafanya hii leo na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, Mheshimiwa Godbless Lema, ambaye leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye akiwa hapa jijini Mwanza, na tuna mengi ya kuyafahamu kutoka kwake mara baada ya kuwa amerejea nchini. Nini kipo? Endelea kutufuatilia kwa uzuri. Heshima yako.
Salama tu za kwako.
Nzuri, karibu sana Mwanza, karibu sana Tanzania.
Asante sana na unikaribishe pia na samaki.
Samaki wapo wa kutosha. Tuna shauku, tuna kiu ya kujua kwamba mara baada ya kuwa umeondoka nchini sasa umerejea. Tunajua umezungumza mengi, umefanya interview nyingi, lakini kwa mara nyingine ukiwa Mwanza una kipi cha kuzungumza? Pengine unajisikiaje mara baada ya kurejea nchini, tunasema nyumbani?
Kwanza Mwanza is my hometown kuliko Arusha, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wajui, lakini Mwanza is my hometown. I think labda 50% ya my relatives wako hapa, na bro, nimekulia hapa na nimecheza michezo mingi hapa, na baadaye ndio nilikwenda Arusha. Kwa hiyo nimefurahi kuja Tanzania, lakini napokuwa Mwanza kuna nature ambayo ninajiattach nayo, especially napoona lake. Kwa hiyo nimefurahi sana. Ni miaka 2 takriban na miezi 5 nilikuwa nje ya nyumbani kwa kukimbizwa. Ni experience mbaya sana, na nisinge imagine mtu yote apite kwenye experience. Ni experience ambayo unajisikia kuwa rejected, yani unaona kama ulimwengu umekukataa. Unapokuwa unamwambia mtu anakuuliza kwa nini uko Canada, alafu unamwambia nitaka kuuliwa, ama watoto wanajua, wanauliza na wenzao kwa nini mko Canada, sema baba yetu anataka kuuliwa. Ni neno gumu sana, na honestly huwezi ipata kwenye picha yangu, lakini mimi na familia yangu tumesuffer sana trauma. Kwa hiyo I feel good kwamba nimerudi nyumbani, na nzuri zaidi kwamba nimerudi nyumbani na tumeendelea kupractice siasa kama wakati ule wa Jakaya ni rais. Umeona tumekuwa na vikao vya reconciliation na rais, natumaini kwamba akiendelea hivi tunaweza tukawa na nchi nzuri sana siku za usoni, kwa sababu tutakuwa tuna ushindani wa mawazo ambao bila huo haijalishi nchi na rasilimali nyingi kiasi gani, nchi haiwezi kubadilika.
Wakati upo Canada uliwahi kuwaza kwamba itatokea pengine ukarejea nchini, ama yalikuwa tu ni matumaini kwamba pengine itakuja itokee, lakini sidhani?
Ninamwamini sana Mungu kuliko unavyoweza kuimagine wewe. Mimi I trust God. Yaani Mungu anajua kabisa kwamba ana wapiganaji wake duniani wanamwamini. Mimi sio mkamilifu kabisa. Mimi sio malaika. Sometimes nakuwa na wenge, sio malaika, sio mkamilifu, lakini namwamini sana Mungu. Nilikuwa naomba Mungu siku moja nirudi nyumbani, na sala yangu kubwa nirudi nikute wazazi wakiwa na afya, wakiwa wazima. Nafikiri Mungu alijibu maombi na sababu nimerudi nyumbani.
Na wakati upo nje ya nchi, kwa maana nje ya Tanzania, ni kipi ambacho hasa ulikuwa unakiona kwamba pengine kinabadilika hasa kwenye upande wa siasa, na ulipofika umethibitisha kweli kwamba hiki naona kinabadilika, sivyo nilivyoacha, ama hali sivyo ilivyokuwa na sasa imebadilika, kwenye yapi hasa?
Kwanza nimeondoka nikiwa na kesi nyingi sana. Nimeondoka nikiwa na kesi nyingi sana. Kati ya 2016 ama 15, 16 mpaka 2020, nafikiri nimekwenda mahakamani takriban kila mwezi mara 4. Kila mwezi kwa miaka 5 mfululizo. So for the first time na experience kwamba angalau na wiki sijaenda mahakamani ya mapolisi. That's a very good experience. Na zilivyoanza reconciliation na baadhi ya kesi kuanza kufutwa, bado sikuwa na imani sana. Na niseme ukweli, katika jambo lolote, katika process zote za kisiasa, mimi imani yangu sio ile ya kuamini pasipo kuona. Mimi nimeamua kuwa Tomaso. Yaani nimeamua kuwa Tomaso. Naona kwanza afu naamini tunavuka, naona tena tunavuka, na hiyo imani ya Yesu ana ugomvi nayo. Kama ukisoma Biblia, Yesu ana ugomvi nayo. Kwa kuhusu ila maridhiano walivyoanza, mwenyekiti alivyotoka jela ilinipa matumaini, lakini mwenyekiti alivyokamatwa, siku mwenyekiti amesomewa mashtaka ya ugaidi, ilikuwa ni siku ngumu kwangu kama ile siku tunatoroka. Nilipoteza matumaini kabisa. Nikasema kama bosi amepewa kesi hii, Sisi wengine itakuwaje? Kwa nilipoza matumaini ndo tukaanza zile international politics kwa ajili ya kuweka pressure kimataifa, wapi New York, labda wapi huko London, Brussels, kama chama kwa ajili ya kusaidia angalau hiyo international pressure iweze kusaidia jambo hilo. Na pressure, kelele nyingi sana. Mimi nafikiri nimekuwa mwongeaji sana kwenye Clubhouse, kama unahudhuria kwenye Twitter Spaces, tweet nyingi sana controversial kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunapata haki. Kwa hiyo nilipokuja hii juzi, hata mwanzo ilikuwa tuje na familia, lakini tukasema hapana, tusiende kichwa kichwa, ngoja tusome ramani kwanza. Ngoja tusome ramani na mimi nikapaki paki rangi nyumba afu nichungulie niangalie what is happening. So siku nayokuja ilikuwa siku ngumu kidogo, na nawaambia watu wachache tu. Siku nayokuja tumetoka Addis, ndege ya pili ilikuwa inatoka Addis mpaka Kilimanjaro. Tulipofika Kilimanjaro, ndege ilizima, alafu watu wote tukafungua zile cabin kutoa mabegi. Alafu baadaye rubani akatangaza kuna security concern, kila mtu arudi akae. Nikasema Mungu wangu, kuna wili iliachwa nini hapa? Nikifika tu nipelekwe Kisongo. Lakini baadaye walikuja watu wakanichukua kwa heshima sana, wakanipeleka VP, wakani clear migration issues. Nilipokewa na watu wengi sana kwa kweli. Nikapata matumaini makubwa. Nikaanza kusikia raha nilivyoona yale maandamano makubwa, barabara Moshi Arusha ilifunga kwa masaa matatu. Kwa mimi ilikuwa ni shangwe, lakini niliumia sana nilipoona bodaboda ni wengi. Na ndo kama umefuatilia mikutano yangu, statement ya kwanza ilikuwa nilisema bodaboda ni umaskini na ufukara, na ufukara na umaskini ni laana kubwa, na serikali lazima itafute njia kuwatoa watu katika hali mbaya kama hii. Kwa nina furaha leo niko Mwanza, hii ni my first time natoka nje ya mkoa, na nafurahi kwamba umekuwa ni mahali ambako is my hometown. Na kesho nitaenda Rorya kwa sababu ya kumsindikiza Wenje homecoming yake. Alafu Wednesday nitakwenda Serengeti, then I'll be back hapa, alafu nitarudi Arusha ama Dar es Salaam, then next week inaanza ziara ya kaskazini Tanga sasa.
Kwa hiyo ulichokuta kimebadilika ni mapokeo uliyoyaona.
Nimekuta mabadiliko bei za vyakula kwa kweli. Bei za vyakula niliacha mafuta labda 17,000 nimekuta 34,000. Niliacha mchele 1800 nimekuta 4,000. Niliacha maharage 1600 nimekuta karibu 4,000. Juzi hivi karibuni nilikuwa natembelea tembelea marafiki na ndugu. Sasa sisi kwa mila yetu ukimtembelea mtu na kwenda na parcel kidogo, vyakula vimepanda bei sana. Nilikuwa namwambia sasa hivi mswaki wangu, namwambia unaingia na Lucky Supermarket unatoka na Marlboro nyeusi ndogo. Maisha yamekuwa ghali sana. Ukienda restaurant kama mko watu watano watu sita, just fine restaurant, na wala sio 3 star 1 star. Hizi restaurant za kawaida kabisa mitaani, chakula unakuta ni ghali sana. Chakula cha laki, mkiwa watu sita 100,000 sisi watoshe kula. Kwa hiyo nimekuta maisha yamekuwa magumu sana, na nimekuta bodaboda wameongezeka sana. Naona kama poverty ime increase sasa, na ndo sababu kama umenoti umefollow agenda yangu kubwa katika mikutano hii ni umaskini. Mimi nachukia umaskini.
Kwa ni kitu ambacho hukukiacha wakati unaondoka takriban miaka miwili.
Niliacha umaskini, niliacha hali mbaya, lakini sikuacha bei ya vyakula ilivyo sasa. Honestly, sikuacha bei ya vyakula ilivyo sasa. Sasa hivi hata ukimpa mtu shilingi 10,000 ama 20,000, it's like si hujampa kitu chochote, kwa sababu atafanya nini? Akinunua sukari hawezi kununua nyama, akinunua sukari na mchele hawezi kutosha, sabuni kipande shilingi 700. Sikuacha umaskini ama sikuacha hali ngumu kwa kiwango hichi. Mafuta, mimi nimeenda Kia kwa mfano, mafuta nimeacha 1800. Sasa leo mafuta ni elfu karibu na 200, ni almost 2 times. Kwa mafuta elfu mahali ulikuwa unaenda kwa mafuta 50,000, sasa utakwenda kwa laki. Yaani kwa mfano kudrive Land Cruiser kutoka Arusha kuja Mwanza is expensive than boarding a flight LA Precision. Nimekunya Precision 250,000 for example today. Lakini mafuta yangenigharimu karibu 800,000 7 for example, kwa sababu lita moja ni karibu 3,000 na. Kwa nimekuta, lakini kuna vitu vingine vimebadilika, ni kwamba sasa niko huru. Hicho pia kimebadilika kwamba niko huru na ninaweza nikafanya siasa zangu tena. Nimefanya mfano, umeona mkutano leo watu wamenisindikiza wengi sana, sijaona rabsha rabsha ya polisi kingekuwa kipindi fulani hivi hapo nyuma. Sasa hivi ningekuwa naandika maelezo, ndio ile jina, umezaliwa wapi, dini, lakini nafikiri ushamba ushamba kidogo unaenda unapungua. Na mimi ni muombe sana rais kama amiri jeshi mkuu kuipeleka nchi kwenye haki na kuipeleka nchi kwenye demokrasia, haitamwangusha ila itamjengea heshima hapa na mbinguni.
Lakini sababu zipo wazi, kwa maana ya Mfumuko wa bei za vyakula, magharama za maisha kupanda, kwa maana mabadiliko ya tabia nchi, vita ya Ukraine na Urusi, tumeona COVID-19 pia ni sababu ambazo zinatajwa na serikali hii ya awamu ya sita. Wewe ukubaliani na hili?
Unaagizaje ngano Ukraine wakati una ardhi eka mamilioni Katesh, wewe ungeweza kuuza ngano kwenye soko la dunia? Nimeongea kwenye mkutano wangu wa hadhara. Mwanza wanakosaje chakula wakati wamezungukwa na ziwa la pili kwa ukubwa duniani? Maji haya hapa wanachezea wavuvi na watoto. Haya maji hapa, hawa watu along lake wanapataje shida ya chakula? Ni mindset tu kushindwa kucapitalize kwenye natural resources ulizonazo. Lakini Mwanza ingeweza, kwa mfano ziwa Victoria maji yake angeweza kulisha Afrika, wacha Tanzania. Kwa hiyo wengine wanaweza kuwa na excuse ya kuwa na njaa, lakini sio Tanzania. Una ziwa Rukwa, una ziwa Tanganyika, una ziwa Nyasa. Kila mahali kuna maji nchi. Kila mahali una slopes za mountains, kila mahali kuna maji. Kwa chakula kingeweza kuwa ni kingi sana kwa kweli. Kingeweza kuwa na cha ziada. Mimi nishawahi kupanda, nilikuwa na operation helicopter Rukwa. Captain mmoja Mkenya akaniambia, "Godbless, sisi mkitupa hii Rukwa, ni Rukwa ni Katavi, yes. Tupa hii Katavi tunalisha Afrika nzima." Kwa hakuna excuse ya kwamba ni kwa sababu ya Ukraine, kwa sababu tunaweza tukazalisha. Inawezekanaje kwa mfano Israel ni jangwa, alafu ni nchi ya tatu almost nafikiri kama sijakosea kwa kuuza matunda katika soko la dunia, alafu nyie mna maji. Israel ni jangwa, alafu ni mawe. Nenda Abu Dhabi, Abu Dhabi huko Dubai huko ni jangwa kabisa. Angalia Abu Dhabi mjini ni green kuliko Mwanza. Unaona miti imepandwa, gardens zimepandwa. Abu Dhabi sasa hivi wanatengeneza mbuga za wanyama, wanatengeneza mpaka temperature ya kwenye leo ifanana na Serengeti. It's about mindset, my dear. It's about mindset. Ukiwa na positive mindset na leadership ambayo inafikiri vizuri kwenye nchi yenye maji, kwenye nchi yenye ardhi, yenye hali ya hewa kama hii ya Tanzania. Na nikisema hivyo ujua nimetoka Canada, nafahamu weather za hizi dunia. Kule cold ni extreme cold. Tanzania ingekuwa ni nchi ambayo ingekuwa na maendeleo makubwa sana. Tungekuwa tunauza chakula nje. Tungekuwa na excess ya chakula cha kuuza nje. Kwa hiyo ni excuse ambayo inatumia na watu ambao wameshindwa kuleta solution from back in days. Lakini sio excuse ambayo ni ya msingi sana. Hapana. Una mbuga za wanyama Serengeti, Ngorongoro na Manyara. Una dhahabu, una almasi. With all these natural resources ungeweza kutengeneza uchumi wako, kila mtu akawa kazini katika ajira ya kudumu, wala wasingeona kama chakula ni ghali, kwa sababu chakula kinakuwa ghali unapokuwa purchasing power yako unapokuwa ni ndogo. Kwa kuna mambo ya kufanyika, kuna commitment ya thinking ya kufanyika katika kujenga uchumi wa nchi. Nimeona hata kwa mfano Bashe sasa hivi na hizi program zake za eka 10 10, sorry, tuseme tu ni kwamba hiyo ni childish. Pengine tumshauri, huwezi kutransform uchumi wa nchi kwa kilimo cha eka 10 10. Inatakiwa unafanya mega farming, yani commercial farming. Mpe mtu kama Bakhresa eka 300,000. Akilima eka 300,000 utamwona dereva bodaboda barabarani. Watu wote wataajiriwa, watalipwa NSSF, watalipwa compensation fund, watakuwa na insurance za afya. Mpe mtu 300,000, wataleta. Ni rahisi hata kukopeshwa kama na World Bank kupewa mavifaa kwa ajili ya kufanya kilimo cha kisasa. Sasa unampa mtu eka 10 na milioni 10 na trekta moja, ule tu unaenda kutengeneza utoyo kwenye kilimo. Alafu baada ya muda wale wanaungana wote wale wanaanza kumuuzia mtu mmoja mmoja na kusanya eka 100. Kama wanataka kutengeneza chakula cha nchi cha ziada, tafuta investors wakubwa. Kada kuna mtu mmoja kukutana na eka 100,000. Maana yake almost unaongelea Mwanza nzima mtu analima chakula. Sasa maana yake ukiwa na eka 100,000 utaemploy watu wangapi? Actually Tanzania ingekuwa inachukua Warundi, Wanyarwanda, wa Kenya kuja kwenye farms huku. Kwa hiyo kuna makosa makubwa yamefanyika. Kwa hiyo hii Ukraine na nini ni excuse, yes. Lakini haikupaswa kuwa excuse kabisa. Haikupaswa kuwa excuse kabisa.
Okay, moja ya sera zenu kubwa ni kuhusiana na kuzungumzia tu hasa wananchi na zile changamoto ambazo wanapitia, yani kwa maana ya kuziibua, ambapo tunaona sera kubwa pia ni kuhusiana tu na kupanda kwa gharama za maisha, lakini pia tunaona umerejea nchini, limeibuka hili la madereva bodaboda na akatoka tumekuja hapa unalitamka hiyo ni mara ya 5 sasa. Lakini kuna wengine wameichukulia positive, wengine wameichukulia negative, kwa maana ya wengine wamekuelewa, wengine ni kama hawajakuelewa, wanawaza huyu mtu alimaanisha nini? Mbona kama ametukebei?
Lakini bado ni kama wanatamani kupata ufafanuzi, na kwa sababu upo Mwanza, tunatamani ufafanue pale ulimaanisha nini? Yaani nia yako kutumia ile kauli ilikuwa ni nini? Pengine tuelewe leo.
Kwanza kuna tatizo kubwa sana la wananchi kutaka kuambia wanachotaka kusikiwa. That's not leadership. It's not leadership. Leadership unamwambia mtu ambacho hataki kusikia, lakini kuna kinapaswa kusikika. Leadership is not like nikwambie unachotaka kusikia. No, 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 no. Leadership ni kwamba no, saa nyingine nakwambia ambayo hutaki kusikia, lakini unapaswa kusikia. Sijui kama unanifahamu. Sasa kwa mfano, ajenda yangu wala haikuwa bodaboda siku ya mkutano wangu. Kabisa, haikuwa bodaboda. Ila nilishtuka sana nilipokuta bodaboda pale nje. Walikuwa over thousands, wengi sana. Sasa gari alikuwa anaendesha James Mbowe, our young brother. James akaniambia, mheshimiwa, umepokelewa na watu wengi sana mheshimiwa, una kibali. Nikamwambia, James, my heart is crying. This is poverty. This is poverty. Hawa watu wakupaswa kuwa hapa. This is poverty. And that's true. Nikaambia, mbona bodaboda zimeongezeka sana? Sasa wakati naongea kwenye mkutano, nikaanza kufanya research. Unafahamu kwamba mimi nimekuwa bungeni for 10 years, so we know how to connect these corridors. Nikapata ripoti ya mwaka 2013 ya statement ya serikali ndani ya bunge. Kulikuwa na bodaboda 10,000 wakati huo. Zilipata mwaka huo ajali bodaboda 5,700. Wakafa watu close to 1,000, watu 970. Watu 1,000 mia ngapi sijui kilema cha kudumu. Nikaona pikipiki sasa hivi ni nyingi sana Tanzania. Hawa watu baada ya miaka 20 lifespan yao haina 20 years kama akiendesha bodaboda kila siku. For the next 20 years akiendesha bodaboda over 7 hours per day, hawa watu hawaishi kwa miaka 20 ukuja. Wataumwa vifua, wanaumwa macho. Kama umenoti wagonjwa wa macho wameongezeka sana nchi hii, angalia ni madereva bodaboda kwa sababu ya upepo. Lakini limonia, actually baridi haileti limonia. Kinacholeta limonia huwa ni ile upepo ile. Hawa watu wanaamka saa 11 alfajiri ama saa 10 alfajiri ilikuwa ya mabasi ya labda kwenda Dar es Salaam. Anakesha mpaka saa 7 usiku. Huyu mtu hawezi kufanya parenthood. Mtoto anazaliwa na baba ambaye ni bodaboda pengine ama mama ntilie. Huyu mtoto 24/7 kwenye television. Yaani mtoto anakuwa ana tabia za Diamond na Alikiba kuliko mzazi mwenyewe. Kwa sababu mzazi akae na tume outsource parenthood. Sasa ukiangalia katika engo kama hiyo, hawa watu hawana muda wa kupumzika, hawana muda wa kukaa. Hela wanapata kwa siku ni hela ndogo sana, kwa sababu wanapewa hizi vitu na matajiri. Wanaambiwa labda peleka shilingi 10,000 kila siku, na wanapewa kwa mikopo, wana hustle big time. Lakini angalia hiyo lifespan, maisha yao, vifua vyao, macho yao, migongo. Niambia mimi dokta mmoja akaniambia na hizi pingili za viuno hizi zinakufa haraka sana kwenye kazi ya bodaboda pamoja na uti wa mgongo. Ikawa concern yangu sana kuhusu maisha yao. Na nikasema nyie ni maskini na nyie ni fukara sana, mmefanywa fukara, mmefanywa maskini. Hii sio kazi, sababu ni kazi ambayo hauwezi kupewa hata bima ya afya ama life insurance. Kila mtu anaogopa bodaboda, lakini hata utaratibu anavyopokea leseni is very complicated, sio complicated. Basi nikasema nyie ni maskini sana, nyie ni fukara, na umaskini ni laana according to the Bible. Umaskini laana, na lazima muwe wakali, serikali waondoe katika mifumo hii, kwa sababu hii sio kazi. Haina hawa watu retirement zao zitakuwaje? Imagine leo ana miaka 20 anaendesha bodaboda, akifika miaka 45 ameshachoka mgongo, ameshaumia kifua, ataretire vipi? Wanasema life begin at 40, huyu mtu anakwenda 40 50, watoto ndio wanatakiwa waende hapo sekondari ama university, huyu mtu ana pesa, anaanza kuumwa kifua. Antibiotic is very expensive. Actually tuna problem kubwa sana in the next 20 years coming from today kwa sababu ya hili wimbi la bodaboda kuliko ambavyo unaweza kuimagine. Nikasema bana, nyie ni maskini sana, nyie ni fukara sana, na ufukara na umaskini laana. Sasa wako ambao hawakuelewa, hamna wameelewa, ambao hawakuelewa ni wabunge wa CCM, kwa sababu wanajua nimepiga na nimerusha jiwe chumbani, lakini wamenielewa sana bodaboda, wamenielewa sana na they are my people, kwa sababu wanaona naongea ukweli na sitaki wanielewe wote. Yani sitaki wanielewe wote. Jesus alikuja akafufua kabisa mtu kabisa, yani akamfufua mtu hivi, alafu watu wakampeleka msalabani. Kwa mimi nisipoeleweka na watu wote it's okay, Nikieleweka na watu wake it's okay. So mimi it's okay kwa kila pande. Ambao hawajaelewa ni sisi ndio wanatoa matamko. Sisi bodaboda ni ajira rasmi. Huyu ana NSSF, huyu ana compensation fund, huyu mtu hawezi kupata bima ya afya, huyu mtu ana bima ya kumtibu, huyu mtu ana life insurance, wanakuwa vilema, wanaumia, wanakufa. Dar es Salaam kila siku pengine 10. Mimi natoa Karatu like one week ago. Taarifa zinaanza kwenye group la Karatu, bodaboda watu 4 wameshakufa kwa sababu ya bodaboda. This is very serious, dangerous. Na mimi siwezi kupashu kura kwa maisha ya watu. Nitapoteza kura kwa ajili ya kuprotect maisha ya watu. Ningekuwa nataka kuwa mbunge, mimi ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu nilipata hiyo ofa ya kuwa mbunge. Lakini I respect my dignity. Kwa hiyo wale waliochukia waendelee kuchukia. Yaani wale, ngoja nitoe kauli, wale wanaendelea kuchukia waendelee kuchukia, lakini nasisitiza kwamba bodaboda sio kazi, ni umaskini mkubwa, ni ufukara na umaskini laana. Alafu hao wanaotuma kuandika andika mabango, kama ni wakina Januari, kama ni wakina Nape, kama ni wakina nani, wawaambie wapeleke watoto wao kwa dereva bodaboda kwa siku moja.
Ndio maana hujatoka kuomba radhi, kwa sababu tuliona wanasema atoke aombe radhi kwa sababu kawakosea sana dereva bodaboda.
Hata itakuwa nimemkosea Nape, Januari, Mwigulu, lakini sio dereva bodaboda. Those are my nigga, those are my people, those are my friends. Wananielewa sana, wanaumia, wanakesha usiku na mchana. Wanakesha usiku na mchana, watu wanateseka, wanateseka watu. Wewe ujiweke sasa hivi unachukua pikipiki saa 10 alfajiri unawasha mpaka saa 10 usiku, saa 7 usiku.
Lakini hii ni kazi, watu wamejenga, wanasomesha watoto, wengine maisha yanaenda, wana viwanja.
Wewe nani alikwambia maisha ni kujenga tu? Yaani wewe nani alikwambia maisha ni kujenga tu? Kwamba ukishajenga ndo maisha. Maisha kuna zaidi ya kujenga. Maisha kuna kufurahi na watoto, kufurahi na mke wako, kuwa na time na watoto, kuwa strength character watoto wako, wana muda huo. Ni kwamba ukipata risk ya matibabu, una uwezo wa kujitibu. Kujafu nyumba gani hizo watu wanajengaga Tanzania? Hizi nani, hizi double ndio unaongelea, ndio mnataka serikali inasema mna maendeleo. Hizi double, yani kwamba mwenzako naye amejenga toilet nyuma yako, hakuna hata nani, hakuna hata urbanization, hakuna hata mipango miji. Hata mipango miji hakuna. Mitaa haija organized. Nyumba gani hizo unazoongelea? Ndio maana nchi hii kuna mahali kiwanja kinauzwa milioni 500, alafu kuna mahali kiwanja kinauzwa milioni 1. Look at that difference. Kwa sababu gani? Miji haijapimwa. Kwa hata anavyoongelea, alafu kujenga ni basic sana, yani ni basic sana. Yani haiwezi kuwa kujenga eti yani kujenga inatolewa ushuhuda. Do you expect mimi niishi nje? Kwani mimi nimekuwa na nini? Nimekuwa ndege? Kwa hivi vitu sijui kujenga, kukaa, kujenga nyumba ina umeme ni basic. Yani nyumba kuwa na simu, yani wazungu kwenye hayo maeneo washavukaga. Sijui nyumba ina simu, ina internet, ina gesi, ina nini, ni basic. Sasa basic inakuwaje tena ushuhuda? Yani wewe kuwa mwanamke inakuwaje ushuhuda na wakati ni msichana? Yaani unaweza kuona sasa hivi kwa Bwana asifiwe jamani, Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana, mimi hapa sasa hivi ni msichana. Unaweza kutoa ushuhuda kwa msichana au unaweza kutoa ushuhuda kwa mwanaume. Hivyo ni vitu basic. Na kwa hiyo vitu basic, yani actually automatically serikali itakiwa ijenge mfumo wa uchumi. Kila mtu ana qualify nyumba. Kila mtu ana qualify gari. Mimi nimetoka Canada. Sijaona jirani ambaye ana gari. Na unakuta mke wake ana gari, mume wake ana gari. Ni basic. Simu ni basic, internet ni basic. Sasa hivi vitu basic vinakuwaje ushuhuda? Na ndio hapo nyewe mmedanganywa hapo. Jamaa tutawaletea maendeleo, bodaboda oye oye. Nimewaletea hapa mchango bodaboda 20, wakina baba oye oye. Tunaopiga mwingi hatupigwi. Wanawapa maradhi, wanawapa shida kubwa sana.
Ndicho wanachokisema kwamba bora wao wanazungumza na kuna vitu wanawaletea, lakini wanasema huyu Lema mbona anatuambia hivi na wakati hajai kutupa hata bodaboda moja.
Mimi napiga nyundo kichwa, afu ufahamu ufunguke, alafu wasiendeshe bodaboda, waendeshe Mercedes, waende vacation Miami, watoto wao wasome vizuri shule, mifumo ya elimu ibadilishwe. Ndio maana niko opposition. Hospitali ziwe nzuri, maisha ya kawaida ya binadamu yawe ni basic. Yaani wewe kuwa na nyumba, kuwa na gari iwe ni basic, isiwe ni kitu ambacho eti ni miujiza yani. Hapana, hapana. Na ndio maana mtu kama mbunge akilipwa milioni 10, 11 kwa mwezi, inaonekana kama analipwa hela nyingi sana, kwa sababu kuna poverty nchini kubwa sana. Ni mshahara wa kawaida sana, wanalipwa watu wa kawaida sana. Dola 5,000. Dola 5,000 hela kawaida sana, haitoshi kununua hata wine ya Beyonce. Tuendelee mami.
Hivi unadhani kwamba hiki ambacho ulikiibua, kwa maana tunatamani kitu kinapoibuliwa basi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema kwamba mnaibua alafu yeye anachukua kama changamoto, unadhani kweli wamelichukua kwa uzito na tutarajie pengine kuna kitu kitafanyika?
Actually kwanza hawakutaka niibue, na ndio maana wametoka front wote kujibu. Kwa sababu gani? Wanajua bodaboda wakishtuka ni crisis, wataanza kudai haki na hali bora ya maisha. Ndio maana wametoka. Wewe jiulize kwa nini wametoka wote? Tanga wametoka, sijui Mwanza wametoka, Arusha kwa nini? Yaani kwa nini wanawafandi? Wewe ushaonaga bodaboda anajua kuprinti bana la nani? Eti bana zuri kabisa, eti la Mama Samia sijui nini, bana kabisa, yale mabana utafikiri ni Coca-Cola wana launch na niko kombe la dunia. Unajua kabisa huyu hapa labda ni Aweso amefanya, ila Banape kafanya. Kwa nini wametoka? Mimi nafahamu mpango wao wa kuruhusu machinga waingie barabarani ulikuwa ulisababishwa na nini? Ulikuwa ulisababishwa na andiko moja ya kwamba hali ni ngumu ya maisha, tusipoacha watu waje barabarani, hao watu wanaweza wakariot. Huo mpango umeendelea kwa bodaboda. Bodaboda ni mkakati wa kuwafunga watu kwenye umaskini, lakini wasipige kelele. Pamoja na vikoba hivyo nimeviongea. Hali ni mbaya sana. Hali ya maisha ni mbaya sana. Na nataka watu waelewe kwamba tunaposema wanawasaiko kwenye umaskini, wanawapa kazi ambazo haziwezi kuguarantee retirement yao. Huwezi kuwa dereva bodaboda ukawa na guarantee ya retirement yao. Leo wanaendesha wakiwa na 20, 25s. Hawa vijana watafika 45, 50. My dear, watakuwa na maisha magumu vibaya mno. Kwa sababu wanafika wakati miili yao inakataa kazi, wana magonjwa, wanatakiwa wanunue antibiotic, vifua vinaumwa. Nenda Kibong'oto hospitali uone watu wanavyokufa na vifua vikuu na pneumonia. And me I see that future. Sasa mtoto yuko sekondari, wazazi wanafariki. Ndio mimi nasema bodaboda lazima iondolewe barabarani. Na bodaboda sio public transport. Ushaona wapi usafiri wa binadamu unakuwa matairi mawili? It's not a public transport. Ndio maana inaua watu kila siku. Sio public transport. Lakini vile vile nimesema vile vile watengeneze masharti magumu juu ya upatikanaji wa leseni. Kwanza watengeneze private colleges nyingi. Alafu wazipe license ya kuwafundisha bodaboda. Bodaboda kwanza anapata certificate, baadaye ndio anakwenda TRA na ile certificate anapata leseni. Bodaboda asinunue pikipiki dukani kama ana certificate na ana leseni. Na watengeneze app system ambayo ita match na TRA na college pamoja na bodaboda. Kwa maana yake huwezi kununua pikipiki kama una certificate. Na duka likiuza pikipiki kama hakuna certificate ya driving pamoja na nini, huyo mtu anyang'anywe leseni. You must protect your people dhidi ya ajali na dhidi ya kufa ovyo. Hivi ndio vitu ambavyo vile nimeshauri.
Okay, na leo tu ulikuwepo kwenye mkutano kwa muda mrefu, wana Mwanza wamekuona. Vipi mapokeo ya dereva bodaboda ilikuwaje?
Amazing, wewe mwenyewe si umeona? Ndio maana nakwambia wananielewa sana. Si ulisikia nilivyokuwa naimba nikutumia video? So amazing. Wanaelewa, hao watu wanaelewa sana. Naposema nyinyi ni maskini, si wanajua hawana sukari. Wanajua wamepiga pasi ndefu mchana. Kwa nini mimi nikisema, ukisema wewe nyinyi ni maskini? Yaani kama sio kwa nini ni Kishimba? Ama ni nani? Ni Panjuani ama nani? Wana hali mbaya, wananielewa sana. Na mimi nasema hivi, na ndio maana nimekemea mpaka nini ya kitu ile, hata wewe unakuwa unacheza pengine nyinyi, inaitwa nini ile? Ile betting ile. Ile betting ile, mbona na Makinda naye anasema sijui jamani watu wafundishwe kucheza betting. Mimi unawezaje wewe speaker unaenda una suggest watu wa betting ni kamari. Unawezaje ukaifundisha community yako kucheza kamari? Vijana wengi wako kwenye kamari huko, wako kwenye bodaboda. Angalia ladies sasa hivi walivyo na hali ngumu. Kuna wale hapa class, lower class, middle class mpaka ground. Mimi ni mtoto wa mjini, najua hivi vitu. Yaani mimi sio, mimi ni kwa mbunge wa Arusha mjini. Yaani mimi sio mbunge wa Bumbuli yani. Kwa hiyo mimi mambo hata unayafahamu. Angalia maisha wanaoishi wasichana. Actually wanalipa kodi kwa kutumia nguvu kubwa sana. Life imekuwa so difficult, wamepoteza matumaini. Vijana waoi kwa sababu ya umaskini. Ndoa zinavunjika kila siku kwa sababu ya umaskini. Watu wana stress, ugomvi mdogo tu kidogo, niache, niache naenda kwetu, ugomvi kidogo tu. Mbona ugomvi sio wa kuachana? Stress. Wasichana wanaogopa ku get into marriage, men wanaogopa ku get into marriage kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na hii ni concern serikali inatakiwa ione ili kwamba ni tatizo. Single parents are numbers now. Katika ndoa 10 zilizofungwa miaka hii hivi karibuni, 7 zina divorce. Kama divorce, wanaishi kwenye nyumba moja lakini sio kwenye nafsi moja. Kwa wana ndoto ya pamoja, wanalea watoto vibaya, wanafanya life imekuwa difficult. Wanawake wanaogopa vijana, vijana wanaogopa wanawake kwa sababu ya umaskini. Kwa sababu ya umaskini. Habari za nitumie na kutolea unafikiri unafahamu, tuendelee.
Umerejea nchini kwa mara nyingine.
Wakati upo na hivi sasa umerejea, je, unadhani kwamba wakati haupo kuna kitu kilikuwa kinapungua kwenye chama na umerudi kuna kitu kimeongezeka?
No, Chadema is the best team. We work as a team, we work as a community. We have a very best chairman, vice chairman, katibu mkuu. Na unaona tuna Chadema ni timu nzuri sana. Leo mimi ninavyoongea hapa, Heche amefanya mkutano na Msigwa Geita. Mimi nimefanya Mwanza, kesho tunapitiana tunakwenda Rorya kumsaidia kufanya homecoming ya Heche. Serengeti tunakwenda Serengeti, mimi nakuja baki, wengine watanijoin wapi? Watanijoin Tanga kwanza operation ya North. So it's a very good teamwork. Kwa nilipokuwa nimemiss kwenye ile teamwork nilikuwa nafikiri nasikia lonely. Na naamini na wenzangu walikuwa wananimiss kwa sababu wanajua kuna wiring anayo Lema sisi hatuna. Na mimi najua kuna wiring anayo Msigwa ama Mbowe ama Mheshimiwa Lissu ambao mimi sina. Kwa ile team tunapokuwa pamoja, huko anakuwepo Messi, huko anakuwepo Ronaldo, huko anakuwepo Cicinho, ngome inakaa sawa sawa. Sasa hivi angalia leo tumewapiga vitu. Leo tumewapiga kwa drones leo. Wamepigwa Mwanza, wanapigwa Geita, wanapigwa wapi? Sasa it's the best team. Kwa only miss team.
Swala la maridhiano, kama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, achilia mbali kwamba wewe ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kule, swala la maridhiano kwako unaona limeleta matokeo chanya kiasi gani mpaka sasa, kwa maana ya kurudi kwenye kile ambacho tumekizungumzia, kwa vitu ambavyo pengine hukuviacha umerudi umekuta vipo na vinaendelea, lakini tuseme ulikuwa unaviona hata wakati uko kule nchini Canada. Kwako ili swala la maridhiano, tumewasikiliza viongozi wengine, wanachama wenzako wamezungumza, kwako hili liko vipi?
Walokole wanasema tulio kwenye maombi, tulio kwenye maombi. Asante.
Tuendelee kuliombea.
Tuendelee kuliombea.
Okay, tunasema hata nyie kurejea nchini ni matokeo ya maridhiano.
Kabisa, 100% nakubaliana na wewe. Lakini haikupaswa kuwa hivyo. I mean, from the beginning. Sikupaswa kukimbia nchi kwa sababu eti mimi ni mwanasiasa. Kwa hiyo it's a favor that kesi zimefutwa, lakini also it was wrong. It was very wrong kwamba mimi kufunguliwa kesi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo niishie tu hapo labda kwa kusema hivyo.
Scenario ya Mheshimiwa Rais alivyozungumza kwamba ulimpigia simu akakwambia rudi, lakini pia ukamwambia mama kesi, akasema njoo. Ilikuwaje kama unaweza ukatupitisha kidogo?
Ninafikiri sitaliongea sana, lakini nasema tu kwamba nasema wazazi wangu wamefurahi sana kuniona nchini, na mimi kuwa sina kesi na kuweza kurejea nchini na kufutiwa kesi imekuwa ni jambo lenye heshima kubwa kwetu na baraka kubwa kwetu. Namshukuru sana Rais kwa hii process ya maridhiano anaendelea nayo, na Mungu ambariki. Na mimi niseme tu akifanya vizuri Mungu atambariki.
Lakini tukiwa tunaelekea mwisho sasa, juzi ulifanyika mkutano kongamano la wanawake, mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais. Tulikuona, pengine ilikuwa ni experience ama kilikuwa ni tukio la namna gani hasa kwako, ambayo kuwepo nchini kwa muda mrefu, siku chache unakutana na Mheshimiwa Rais kwenye tukio kama lile. Mbali na hayo, pengine kuna funzo pia umelipata?
Niseme jambo moja kwamba kama ningeongea kwenye ule mkutano ningesema neno moja: Mheshimiwa Rais, mama unanichanganya, pigo zako sizielewi. Kwa kweli anafanya vitu ambavyo ni ukilinganisha na miaka 6 iliyopita, angalia statements za aliyetangulia na yeye alifanya, ni kitendo kimeshangaza watu wengi, lakini kitendo kimeipa nchi sana heshima. Na nafikiri kama yuko genuine kabisa, na hii ni focus yake kwamba tufanye kazi kwa kushindana kwa hoja na sio kupigana, anaweza ikawa best president Tanzania. Na mimi namshauri kabisa kwamba haki haitamdisappoint. Kama yuko genuine, Mungu ambariki sana na ataungwa mkono na watu wengi sana kama yuko genuine. Na sio hasara kwa mtu mwema hata akitawala kama yuko genuine. Kwa tusubiri kwanza tena tulio kwenye maombi.
Kwa hiyo tunasema tunaelekea 2025, pengine tutegemee kwamba mtaiachia ile nafasi ngazi ya urais ili nyie muendelee huko, pengine kwa sababu ya yale mahusiano ambayo umeendelea kuyatengeneza. Tunaona sasa ni urafiki, kwa maana kusema amesema mama yupo, basi na nyie mnasarenda kwamba mama kiti ni cha kwako, sisi tusubiri umalize miaka 10
Mikakati yetu na mipango yetu ni kuitoa CCM madarakani na wapambe wake wote.
kuanzia ngazi ya urais.
Kuanzia, labda niseme hivi, yani mpango wetu na mkakati wetu ni kuanzia kumtoa Samia, Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa Majaliwa, kutoa Dr. Mpango, kutoa Mwigulu, kutoa CCM na washirika wake wote. Na kama wewe ni mshirika wake vile na kutoa na wewe.
Tunataka kuongoza nchi, tubadilishe maisha ya watu. Kwa hakuna compromise yoyote ya kuachiana. We'll never do that.
Kwa hiyo hii tunaloliona haliwazuii nyie kwenye nia yenu ya kutaka
Mwanza hapa ulikuwa kwenye mkutano, nafikiri umesikia nilichokisema. Nimewambia wananchi jipangeni, kufa na kupona, tuiondoe CCM madarakani.
Hilo ndo kubwa ambalo umelishikilia.
Yani mimi yani kilala nikiamka, mpango mkubwa na ndoto nilionao sasa hivi ni kuitoa CCM madarakani na washirika wake wote.
Unawaambia nini wakazi wa Mwanza na Watanzania kiujumla ambao wanakusikiliza na wanakutazama hivi sasa? Pengine watarajie nini? Umerudi kwa kasi mpya, na je, utarudi tena nchini Canada? Kwa sababu tulikusikia unazungumza kwamba familia imebaki kule na ushatengeneza maisha mengine kule. Je, utakuwa ni mtu wa kubaki Tanzania na kuondoka, ama ndo ile tutegemee kuona ukizunguka na chama chako kwa maana ya kuendeleza ile mikakati ambayo mpo nayo?
I love my naipenda nchi yangu sana, watoto wangu wanapenda nchi yangu sana. Na nafikiri wanafurahi sana wanapokuwa hapa, kwa sababu social life ya Africa ni priceless. Huwezi compare social life ya Africa na mahali popote, especially niongezee Tanzania. So let me ngoja ni prepare ground. Wife atakaporudi akute linen mpya, akute bedsheet mpya. Amenivumilia sana, lazima akute nimemwandalia mazingira. Na sina kazi nyingine nayowaza zaidi ya kuitoa CCM madarakani kwa muda huu. Kwa hiyo nitafanya commitment kubwa sana kwenye kazi hii kuliko wajibu wote mwingine. Na kama na biashara, mimi mke wangu huwa anajua sana kusimamia shughuli zangu. Imekuwa hivyo for the last 10 years ago. Sasa ni biashara gani sitazitaja, na ukiniuliza sitakwambia, kwa sababu bado wachawi wengine, bado wachawi wapo. Ngoja kwanza wapungue pungue.
Wachawi bado wapo. Chadema unaiona wapi miaka 5 mbele ijayo?
Maybe 2025 utakuwa unahoji mawaziri kutoka Chadema, rais kutoka Chadema. Nitakuhost siku moja mahali ukiwa sio hivi, tukiwa na position nyingine kabisa, na maisha ya Tanzania yakianza kubadilika. Na usihitaji protocol siku kutoka katika ofisi za Chadema. Sema tulimhoji Lema wakati akiwa na opposition. 2025 itakuwa different, itakuwa different game. Chadema itaingia madarakani, itatoa waziri mkuu, itatoa speaker. Na wewe utatuona. Utaanza kusalimia mheshimiwa, mheshimiwa, utaanza kunja kunja mikono. Asante.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunafanya mazungumzo hapa na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Godbless Lema, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amezungumza mambo mengi na bila shaka kwenye yale ambayo alitamani ayafafanue ameyafafanua, na kwa wakati mwingine najua tutapata nafasi ya kuzungumza naye kama alivyosema, pengine akiwa hivi ama akiwa katika nafasi nyingine. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Alice Stephen.